Adela, biashara ya mziki ina hela nyingi sana. Mimi sijaenda kuchukua hela zangu karibia miaka 10 na kitu COSOTA. COSOTA ni sijakanyaga COSOTA mimi.
Za mziki.
Yes, za mziki. Miaka karibia 10 na kitu.
Kwa nini? Kwa nini ulienda kuchukua?
Kwa sababu kwanza nilikuwa naona itakuwa ni hela kidogo. Umeelewa vizuri? Lakini nimeambiwa kuna mzigo wangu pale.
Ngapi?
Sasa kusema ngapi ndo sitakaje.
Kwamba yani wewe una pesa zako COSOTA kwa mziki gani?
Ushasema kidogo ndo maana uendi.
Ndio hiyo sasa mimi nikashangaa.
Amen.
Mimi nikasema au ni hela za watu wengine. Kunaweza kuzichanganya.
Amna Baba Levo, nyimbo zako zinapigwa.
Kuna siku moja, kwa kuchekeshe, kuna siku moja tulikuwa tunaenda kuchukua bahasha ya show sehemu. Au sio bwana? Sasa mimi ni katika bahasha zile papa ule mwasibu akanipa bahasha, bahasha mbona nzito sana hii. Kumbe nimechukua bahasha ilikuwa ni ya Ali Kiba. Nakata tu kona. Wewe Balevo, Balevo, jo, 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 jo.
Ukarudisha.
Jo, nikanyang'anywa ile nzito nikapewa ile ya kwangu. Ilikuwa ni nyepesi. Nikaona na mimi mwenyewe moyoni nikasema hii ndo la style. Kwa sababu ule uzito ule nilikuwa najua kabisa huu sio wangu.
Haukuwa wa kwako.
Sijui kama unanielewa, lakini biashara ya mziki ni biashara ambayo mtu anaweza kanunua mziki bila kufeel, bila kusikia maumivu yoyote. Umeelewa vizuri? Wewe unaweza kaenda YouTube unaangalia kumbe pale uko unanunua.
Unaona?
Yeah.
Umeelewa vizuri? Lakini unasikia raha, unarudia rudia na nini. Kwa hiyo ni biashara ambayo haina kelele. Haina kelele. Japokuwa kwa wazungu sasa wamehama huko kwenye mambo, kwa wazungu kuna sehemu kabisa ya kuclick ili ununue. Umeelewa vizuri?
Tofauti na kuangalia.
Yes, yani nunua, yani msupport mtu unayempenda, msupport.
Hata hapa nyumbani Tanzania.
Mm.
Kwa mfano, sitotaja ni application gani, kwenye launch na utambulisho wa The Voice, the Swahili Kid.
Mm.
Ile Swahili Kid wakati inakuwa introduced, inakuwa launched, kulikuwa kuna kodi imewekwa pale kama barcode.
Yeah.
Pale pale The Dome ulikuwa una scan, unalipia, unapata album yote.
Yes.
Ah, okay.
Pale pale wakati walikuwa wanaitambulisha, una scan, unalipia ile, unapata ngoma zote ambazo ziko mle ndani.
Yes. Na nataka nikuambie Adela, ipo namna ya watu watafundishwa tu. Watafundishwa namna ya kuweza kununua miziki ya wasanii, kuwasupport. Tatizo tulilonalo, kuna watu ambao wanapewa labda ubalozi wa kusemea haya mambo na hawasemi. Kwa mfano, unajua balozi wa COSOTA ni nani? Barnaba. Ndio balozi. Wewe ushawahi kumsikia anazungumzia COSOTA?
Basi kumsikia anazungumza.
So kuna wasanii wenzetu wanapewa nafasi, wanapaswa kuzifanyia kazi.
Ina malipo?
Hata kama ukitengeneza mfumo COSOTA ikapata hela, utakosaje kufanya?
Hata kama wewe si mmoja wapo.
Utafanya kazi ya bure. Adela, sisi tumeenda tumefanya nani pale uhamasishaji, nchi imepata zaidi ya bilioni 3 point kitu.
Lakini si ulienda Ivory Coast?
Sio maana tumeenda Ivory Coast, tulilipiwa na makampuni yetu lakini kwenda Ivory Coast.
Yes.
Lakini pia kulikuwa na support kutoka kwenye government kwamba nyinyi mmefanya kazi nzuri, serikali imepata fedha.
Mm.
Sijui kama unanielewa vizuri. So mtu kama Barnaba ambaye ndo balozi wa COSOTA anapaswa kupigia kelele, kusema kwa nguvu na kila kitu, ili hata Oscar akikaa hivi anajua kabisa kuna kitu kinaendelea COSOTA.
Mm.
Kama Oscar anamsanii anampenda, labda ana 10,000 yake, anasema hii 10,000 ngoja niwachangie wasanii. Ehe, nani anapekua? Aya, chukua jelo lako hilo. Nani? Sasa ukikusanya jelo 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 500 500 Adela, wakiwa watu milioni, ni milioni 500 hiyo.
Nyingi.
Yes, na hasa kwenye dunia hii ambayo teknolojia imekuwa sana. Hivi kwa mfano kungekuwa kuna bando la kuingia YouTube kwenda kubrowse Bongo Flava, unadhani ingeweza kutengenezwa kiasi gani?
Hela nyingi.
Hela nyingi sana.
Yaani kwamba umeweka 1000 ndio bando lako, unakwenda kubrowse mziki wa Bongo Flava, sio hata kwenda kuusikiliza tu pale.
Iwe ni special.
How much unaweza ukatengeneza? Labda huko ndiko ambako tunaweza tukaelekea baadaye.
Ndio viongozi wetu wachukue hizi waishi nazo.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.